Bwana Yesu asifiwe, enyi watu wa mbinguni. Poleni na siku nyingine ya mapambano. Poleni na mapambano mbalimbali na jipeni moyo katika Bwana, kwa maana sisi tulio wa Mungu hatujuagi pole, tunajuaga tujipe moyo, kwa maana tunajua tunatoka pambano hili tunaenda pambano jingine. Okay, thank you Lord. Siku ya leo ninaomba neema kwa Mungu anisaidie niweze kutoa siri ambayo imekuwa ikitutesa sana, ila Mungu ametuahidi ya kwamba ni haki mbele zake kuwalipa mabaya hawa wanaotutesa. Siri za Bwana zipo kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Zaburi 25. Ni kweli hakuna pambano gumu sana kama lile ambalo hauhusiki wewe katika jambo lolote. Hilo pambano gani? Ni pambano la ulimwengu wa ndoto na ulimwengu wa roho. Ila ashukuriwe Yesu, ndiyo kiunganishi ambacho kinaweza kutusaidia kushinda katika mapambano yote. Leo nitabezi swala la ulimwengu wa ndoto. Kwa nini tunaota tunazini? Hilo ndio jambo la kujiuliza. Kwa nini unaota unazini? Na hakuna kitu kibaya kinachomkera mtu yeyote anaompenda Mungu kukwepa kuzini kwa nguvu zake zote, afu kiurahisi kwenye ndoto anazini. Kwa sababu gani anazini? Kwa sababu ulimwengu wa ndoto hauna uwezo wa kusema ndio wala hapana, na hujajua siri za Mungu. Mtu anashambuliwa katika ulimwengu wa ndoto kwa njia ya kuzini. Hiyo ni moja kati ya kazi za Ibilisi. Pia ni moja kati ya kazi za mwili. Ibilisi saa nyingine anaweza asihusike kukushambulia kuzini katika ulimwengu wa ndoto, ila mwili ukakushambulia. Ndio maana neema ya Mungu imetufundisha kukataa tamaa za dunia na ubaya. Kwa hiyo ukijua ya kwamba adui wako mkubwa Ibilisi na mwili wote wanaweza wakakushambulia, ama kwa mmoja mmoja ama wakiwa wameungana. Sasa hiyo ndo vita leo tutaenda kuiona. Mlango mkubwa na mlango mmoja ambao Ibilisi anaweza kukushambulia wewe ulio katika Kristo ni mlango wa dhambi, ama dhambi yako ama dhambi za familia. Ni moja kati ya mlango ambao kikatika haki Ibilisi anaruhusiwa kukushambulia na kukufanya chochote, kwa maana unakuwa ni wake. Sisi tulio katika Kristo hatutendi dhambi, Biblia ndivyo inavyosema. Kwa maana wale walio katika Kristo hujilinda na yule mwovu hawagusi, kwa maana hawatendi dhambi. Sasa watu wengi wanapita hapo. Wanapita kivipi? Kwa maana inabidi wamruhusu neno la Mungu awasaidie ili wasiweze kutenda dhambi, na hilo jambo ni jepesi machoni pa neno la Mungu, anawasaidia. Sasa ukiona ya kwamba hutendi dhambi alafu bado unaota unazini, unabidi uangalie sehemu nyingine, wapi palipobomoka. Inabidi uangalie maombi yako, unaomba kwa bidii? Kwa maana Biblia imesema wazi, maombi ya mwenye haki yafaa sana aombe kwa bidii. Kama hauombi kwa bidii, kwa maana kama nyimbo niliyoisema ya kuwa kupigana na shetani sio jambo la kusema nipe. Kupigana na shetani ni kama kupika maharage.
Kunahitaji pumzi, ndugu yangu. Hii inamaanisha ya kwamba inabidi uombe kwa bidii. Umeona, maombi ya mwenye haki yanafaa aombe kwa bidii. Umeona, na bidii sio kuomba muda mrefu ndio kuomba kwa bidii. Kuomba kwa bidii ni maombi ya concentration, unakuwa umefocus kwenye kile unachokiomba na unamaanisha. Hiyo ndio kuomba kwa bidii. Sasa kwenye kuomba kwa bidii kuna changamoto pia, kwa maana hamnavyo kwa sababu hamuombi, na kama mkiomba mnaomba vibaya, ili mtumie kwa tamaa zenu wenyewe. Sasa inabidi tuombe vizuri. Tunaombaje vizuri? Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu anatuombea. Ingawa kuna level mbili, kuna level ya neno la Mungu na level ya Roho Mtakatifu. Level ya neno la Mungu ni hatua ya kwanza kwa mtu yeyote anaosema ya kwamba Yesu ni Bwana. Atakaa Yerusalemu, akishakaa Yerusalemu baadaye atampokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa hatua zote mbili zinahitaji neno la Mungu. Kwa maana neno la Mungu na Roho Mtakatifu ni kitu kimoja. Ndio maana hatua ya level ya neno la Mungu ni kuishi na Roho Mtakatifu kwa imani. Kwa hiyo hata kama upo katika level ya neno la Mungu hujafika katika level ya Roho Mtakatifu, inabidi utumie Roho Mtakatifu katika hiyo hiyo level. Inamaanisha nini? Utumie neno la Mungu, lina uwezo katika Roho Mtakatifu, lina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa maana hiyo ndiyo silaha ya vita vyetu. Kwa hiyo kama unaomba kupitia neno la Mungu, unaomba kwa imeandikwa. Baba Mungu, imeandikwa, kila silaha haitafanikiwa juu yangu. Unaposema imeandikwa, unaruhusu Roho Mtakatifu ambao ndio neno la Mungu akusaidie kuoperate, sio kwa sababu ya maneno yako, ni kwa sababu ya lile neno. Kwa hiyo ukiona umefuzu, utendi dhambi, unaomba kwa imeandikwa, alafu bado tu unaota ndoto, alafu na unaomba kwa bidii na bado unaota ndoto za kuzini, tutaenda tena sehemu nyingine. Hii sehemu ya kwamba inabidi sasa uangalie, kwa sababu Mungu hawezi akaruhusu jaribu ambalo likamzidi mtu. Umeona? Nitolee mfano ya kwamba katika mapambano yangu nilipogundua ya kwamba sitendi dhambi, kwa maana neno la Mungu linanisaidia. Nilipogundua ya kwamba inabidi niombe kwa bidii, nilipogundua ya kwamba inabidi nitumie neno la Mungu katika maombi yangu, na bado ninashambuliwa, ingawa hawakufanikiwa kuzini, ila nimeona shambulizi. Hiyo ni onyo, inabidi nianze kurekebisha. Umeona, unarekebishaje sasa kama hutendi dhambi? Huwe unaangalia. Shetani ni mjanja, shetani anaenda na neno la Mungu sana, hatunavyo bila kuomba. Kama unaamkaga sana usiku, jua ni moja kati ya mapambano. Mapambano vipi? Shetani na nia yake ni ulale bila kuomba. Kwa hiyo angalia, kama unaamka usiku, hakikisha kama ukilala tena, kabla hujalala omba. Hata ukiamka mara ya kwanza ukatoka nje ukarudi, kabla hujalala omba. Umeona, unaomba kupitia neno la Mungu. Kwa mfano ya kwamba Baba Mungu, neema yako inaniambia ya kwamba nikatae ubaya na tamaa za dunia. Baba, ninapoenda kulala tena, ninaenda kukataa ubaya wa kitengo husika cha kuzini. Vitengo vingine utaviacha, utaenda na kitengo hiko hiko cha kuzini. Ubaya wa ndoto zote za uasherati, zinaa, majeshi ya pepo wabaya, falme na mamlaka, wakuu wa anga na roho zote za kuzimu zitazojaribu kunishawishi niweze kuzini, Baba, hazitafanikiwa, kwa maana neema yako imenifundisha kukataa ubaya katika kitengo hiko hiko kimoja Cha kuzini. Hivi vingine havina siku ya leo havina mapambano yake. Utaangalia kitengo hiko hiko ambacho ni kikubwa. Kwa hiyo ukiamka tena, hata kama uliomba, omba tena. Hata ukiamka mara 7, wewe omba katika kila unapolala. Hiyo itasaidia kuwa mkamilifu, kwa maana Mungu ametufundisha ya kwamba tuwe wakamilifu, kwa maana yeye ni mkamilifu. Sasa utendi dhambi, unaomba kwa bidii, na kila unapoamka kabla hujalala unaomba, hata kama usiku umeamka mara 20, na kwa kila ulipoamka kabla hujalala umemshukuru Mungu ama umeomba, kwa maana kuomba na kumshukuru Mungu vinakwenda kwa pamoja. Umeona? Alafu bado unashambuliwa. Sasa tutaangalia kitengo kingine. Hiki kitengo kwa sababu unavomwombea mtu, kama unaombea familia, unamwombea baba, mama, dada, kaka, mifugo, hiyo umeingia kwenye welfare ndugu yangu. Hapo sio umejilinda, hapo umeenda kusaidia. Na kama umeenda kusaidia, yule unaoenda kushindana naye ili umsaidie yule ambao unamsaidia, ana haki ya kujitetea. Umeona? Umeanza kuona? Kwa hiyo ndo maana mtumishi yeyote au mwanadamu yeyote atakayempokea Yesu ana uwezo wa kulala bila salama kabisa, bila kuzini, kama akiwa mkamilifu. Ndio maana wale watu 144,000 utajiuliza wale walitumia mbinu gani, au Yesu Kristo alitumia mbinu gani? Kwa hiyo kama unaombea familia, ndugu yangu, inabidi uombe maombi ya kupika maharage. Kwa sababu hiyo ni welfare sasa, sio unajilinda hapo, unaenda kuokoa sasa. Na kama umeenda kuokoa, unaenda kuokoa kwa nani? Kwa Ibilisi. Na familia ni heri wale familia ambao wapo katika Mungu, kwa maana wale hakika ninakwambia wale ni wa Mungu. Lakini kuna familia nyingine, baba mlevi, mwizi, mama mchawi, dada nini, ila unawaombea kwa sababu neno la Mungu linatupeleka. Saa nyingine hatuendi sisi, neno la Mungu linasema ombeaneni nyinyi kwa nyinyi. Umeona? Neno la Mungu linasema ya kwamba ndugu yako akiwa amefanya dhambi ambayo sio ya mauti, ya kwamba nikiomba toba kwa ajili ya jina lako utamsamehe. Kwa hiyo unavyoenda kuwaombea, inabidi uombe kwa bidii. Uombe kwa bidii na ujilinde juu ya mashambulizi yote atakayorudishiwa. Kama umemlinda, nimemfunika baba, mama, dada kwa damu ya Yesu. Pia ujilinde ya kwamba mashambulizi haya nimejilinda, nimefanya hivi kwa sababu neno la Mungu limeniambia tuombea nini sisi kwa sisi. Wewe ni nani uzuie? Umeona? Kwa hiyo nimewaombea hawa watu kwa sababu neno la Mungu limenifundisha nifanye hivyo, na kwa sababu hiyo ninajilinda sasa. Mashambulizi yoyote yatakayojaribu kuniangamiza kwa sababu ya neno la Mungu lilivyonifundisha hayatafanikiwa, kwa maana ni nani atakayelivunja? Ni nani atakayeliharibu? Ni nani atakayeshindana nalo? Ni nani atakayelizuia? Umeona? Kwa hiyo kimsingi inabidi uombe kwa bidii kwa pale unapoenda kuvuka mipaka ya kuokoa watu, kwa maana unapoenda kuombea wengine ni unaokoa watu na unawalinda. Umeona? Kwa hiyo ukiweza kuangalia hapo katika vitengo vyote hapo umeshinda vita ya ndoto. Umeona? Za kuzini, ndoto za uasherati. Sasa kuna silaha mbalimbali zitakusaidia Mungu atazitumia kwa sababu Mungu anahitaji silaha. Mungu anahitaji silaha fulani aitumia kuokoe. Ndio maana hakuna silaha kubwa kama jicho lako likiwa safi, mwili wako utakuwa na nuru. Mimi kama mimi, hiyo silaha imeniokoa katika ulimwengu wa ndoto. Saa nyingine upo kwenye ndoto, changamoto kama ulivyoziona hujapitia sehemu zote, wewe saa nyingine mwanadamu sio mkamilifu. Unakuta humo ndani umekutana na msichana yupo uchi. Umeona? Ila kwa sababu huku duniani umezoea jicho lako likiwa safi, Na jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Na lile sio neno lako, ni neno la Yesu. Lina uwezo katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa ndoto. Kwa hiyo limejisajili huku katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa ndoto litakuwa limejisajili. Utakuta humo humo kwenye ndoto unapiga jicho lako likiwa safi. Na ukifanya hivyo, pambano limekuwa limeishi. Umeona? Kwa hiyo ndo uzuri wa kutumia silaha za Yesu. Jicho lako likiwa safi, mwili wako utakuwa na nuru. Basi ndo maana mimi mtu akiniuliza kwamba umeamka salama, saa nyingine nawajibu ya kwamba kuamka salama sio kuamka ukiwa hai. Kuamka salama ni kuamka ukiwa hujamtenda Mungu dhambi katika ndoto. Hii inamaanisha nini? Kuna mapambano wakati umelala. Ndio maana Mathayo 6:6 pia itakusaidia hata mashambulizi mbalimbali. Aisee, Mathayo 6:6 nimfananishe na nini? Bila Mathayo 6:6 mimi na niseme sasa. Kwa sababu hii ndio silaha iliyoniokoa ndugu yangu. Mungu anaitumia sana kuniokoa katika mapambano mbalimbali. Umeona? Hiyo Mathayo 6:6 ukiweza kujifua kwa siku hata dakika 10 tutumia muda. Mbona una muda wa kuangalia mpira? Una muda wa kufanya nini? Kwa nini usitumie Mathayo 6:6, hiyo silaha ambayo Mungu atakusaidia kukuokoa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa ndoto na katika ulimwengu wa mwili. Umeona? Wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukishaingia katika chumba chako cha ndani, usali na baba yako aonaye sirini atakujaza. Umeona? Ndiyo silaha, ndio silaha pekee inayoweza kuokoa katika ulimwengu wa ndoto ambao huwezi kusema ndio wala hapana. Ndio mashambulizi mengi yanakuja hivi. Umeona? Ndio maana wanaweza wakatuma nguvu ya kuparalyze. Wakituma nguvu ya kuparalyze, usije ukadanganywa eti mtumishi wa Mungu, hata kama una Roho Mtakatifu. Nakwambia kuna mapambano mengi, level mbalimbali. Unaweza ukaa ulali nyumbani ukalala sehemu nyingine safarini. Sehemu ile ina sehemu, ndo sehemu ya wachawi, ama ukaenda kwa rafiki yako, mmelala na rafiki yako. Wachawi hawakuja kwa ajili yako kwa sababu umejilinda, wamekuja kwa ajili ya rafiki yako. Umeona? Kwa hiyo wanatuma nguvu ya kuparalyze. Kwa sababu wametuma nguvu ya kuparalyze, mfalme wa amani yupo ndani yako, anazuia. Na akizuia ya kwamba sio anazuia, anazuia mpaka umruhusu ya kwamba azuie. Ndio maana nguvu ya paralyze unaisikia. Ukishaisikia sasa unaweza mfalme wa amani anategemea, anaweza akatumia chochote kukuokoa, anaweza kutumia kunena kwa lugha ama kitu chochote, ila ukimrahisishia Mathayo 6:6, aisee, utaipenda hiyo kwa sababu ndio atakayekuwa anakuokolea, kwa sababu utakuwa yani, aisee, jaribu. Mwanzo ni mgumu, kila kitu kwa ugumu, kila kitu kwa cha kudumu huanza kwa ugumu. Umeona? Mathayo 6:6. Umeona? Wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani. Ndio maana ukishambuliwa na nguvu ya kuparalyze, hata ukisema asante Yesu, asante Yesu moyoni, kwa sababu huna uwezo wa kusema wa kuinua mdomo. Nakwambia ile paralyze utakuwa unaiona kabisa ina neutralize yenyewe mpaka mwili unakuwa stable pa. Alafu ndo utajua hiyo silaha si ya kawaida. Mathayo 6:6. Basi Mungu awabariki sana. Vita ni ngumu, lakini ashukuriwe Yesu aliyoshinda hii vita. Tuna enjoy victory yake. Tunafurahia ushindi wake. Sisi vita Yesu ndo alikuwa, Yesu alikuwa na vita nyie. Yesu ndo alishinda vita kwa sababu alikuja ugenini, alishinda vita ugenini, katika ulimwengu wa ugenini. Acheni Yesu aitwe Yesu. Basi Mungu awabariki. Mungu akipenda tutaonana tena. Tuishi kwa imani, tusiishi kwa kuchunguzana. Amina. Kwa hiyo.